Karibu tena, ni Radio Jambo, kitengo ikiwa ni patanisho. Sasa hivi ni saa 2:37. Ningependa tuweze kuanza rasmi patanisho. Kwa hivyo ningependa kumpigia
Bwana Ezra Momanyi.
Bwana Ezra ama Momanyi ili tusikie yosemaje na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo katika kitengo cha patanisho. Kwa hivyo naomba Momanyi uweze kushika simu yetu sasa hivi ili tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Tayari ameeleza kijuujuu kwamba alikosana na mke wake, hata sio yeye bali ni mama mkwe, kwa sababu mama mkwe alikuwa amemuuliza apatie ng'ombe nyasi, lakini yule mkasirisha huyu mwanadada. Momanyi, habari gani ndugu yangu?
Eh, pole.
Sikupati. Umeweka simu?
Unipati eh?
Hebu toa speaker, umeweka speaker phone.
Sharika speakerphone. Nimetoka kiasi nilikuwa kwa kazi.
Aya, lakini weka simu karibu na mdomo ili tukupate vizuri.
Nimeweka kwa mdomo.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea kwa ufupi tu.
Mimi nilikuwa naenda kazi. Nilikuwa nimeamka nimeenda kazi asubuhi.
Aha.
Nilikuwa nimeacha bibi kwa nyumba. Nasikia mama mkwe alimwambia apee ng'ombe nyasi na maji. So mate alimwambia apee ng'ombe na maji. Alipomwambia akamrudishia yeye si mfanyikazi.
Huyo bibi yako akamwambia mamako ama mama mkwe yeye si mfanyikazi.
Mama mkwe. Sasa kurudi kutoka kwa jobu,
Kutoka kwa?
kurudi kutoka kwa jobu,
Mhm.
kapata bibi ameshatoka na mtoto hawako. So kujaribu kumpigia simu asiki, anashika kikata. So nikampembeleza yeye mpaka leo sasa anakata simu yangu. So niona dawa mzuri, wacha niweke patanisho nisaidie turudiane.
Mhm. Kwa hivyo unasema yuko wapi sasa hivi?
Mimi niko Nairobi,
Mhm. Yeye yuko wapi? Kwao.
yako kwa ndi yake Kisii.
Wako kwa anti yake.
Mi nilipigiwa simu nikaenda kazi Nairobi ya Eastern Brewery Kenya.
Si lazima utaje mahali unafanya kazi. Wewe niambie tu mke wako yuko wapi, yuko nyumbani eh?
Ako nyumbani kwa ndi yake Kisii.
Na wewe uko Nairobi.
Mimi niko Nairobi.
Kwa hivyo unasema ukimpigia anasema namna gani?
Mimi nikimpigia simu anasikia kidogo, anasikia ananiambia siongee, anakata simu,
Haongei.
haongei.
Okay. Na mama naye anasemaje? Kwa sababu mama ndiye alisababisha yeye kuondoka.
Mama nikimpigia simu ananiambia ambia bibi yako mimi sina ubaya na yeye arudi nyumbani.
Na kwao kule kwa anti yake umejaribu kupigia ama kuongea na mtu yote mwingine?
Kwa ndi yake nilikuwa na namba yake, line nyingine yangu ilikuwa nikapotea, nikareplace sijaipigia yeye anti yake nimwambie hiyo venye alikuwa amesema.
Kwa nini hujaipigia anti yake jamani? Wewe unakimbia tu patanisho kabla uongee na watu wa kwao eh?
Nilikuwa unajua namba yake kupata ya anti yake ni ngumu, sasa line yangu ilipotea na chai nipigia yeye.
Kwa hivyo umeona suluhu tu ni patanisho.
Nikaomba patanisho. Nyinyi ndio mko dawa.
Haya, shikilia hapo basi tumpigie tusikie anasemaje eh?
Sawa sawa.
Lakini wewe unasema hukuwahi kumkosea.
Mimi sijawahi kumkosea.
Ni mama vile alijibizana na yeye ilimkasirisha.
Walibishana na mama tu hivyo.
Na kawaida huwa anafanya hiyo kazi ya kulisha ng'ombe. Kawaida.
Yeye anapendanga tu ng'ombe. Hiyo siku niona kama alikuwa mgonjwa, ndio maana kuwa kutaka kufanya hiyo kazi.
Kwa hivyo kawaida huwa anasaidia na kazi ya ng'ombe, si ati ilikuwa ni kitu ambayo alikuwa analazimishwa.
Huwa kawaida anasaidia ng'ombe.
Haya. Shikilia hapo kidogo basi tumtafute.
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali, shikilia kidogo.
Tuone kama tutampata huyu mwanadada. Dakika 45 tunaendelea na patanisho. Tayari umesikia vile huyo ndugu amejieleza, anasema yeye hakukosana na mke wake, bali mke wake alikosana na mama mkwe, kwa sababu mama mkwe alimshurutisha kwamba apatie ng'ombe nyasi na maji pale, na ilimkasirisha akamjibu eti yeye sio mfanyikazi. Na nimesikia huyu jamaa anasema pia huo wakati alikuwa mgonjwa pia, huende ikawa labda alikuwa amekasirika, labda mama amekuwa akimtumatuma hapa na pale, na hiyo ilimkasirisha sana. Na hufanyika katika familia nyingi, umeacha mke pale kwa boma, mama naye anampatia makazi hapa na pale, anakaa ni kama mfanyikazi, ilhali yeye ni mke, inakuwa ni tatizo.
Yes.
Kwa hivyo wacha tumpigie, anaitwa Mary.
Mary.
Wacha tupigie Mary tusikie Mary anasemaje
Please enter your password.
na tuone kama wataweza kupatana. Kumbuka patanisho, lengo la patanisho ni waliokosana waweze kusikizana, waweze kuelewana.
Thank you.
Kwa hivyo naomba Mary tuweze kumpata. Hello.
Hello?
Mary.
Eh.
Habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi
Eh.
na kupigia kutoka Radio Jambo. Ushasikia Radio Jambo?
Eh.
Sasa kuna jamaa amesema alikosana na wewe na angependa kukuomba msamaha.
Ah.
Anaitwa Ezra Momanyi. Unamjua?
Eh.
Ametuma SMS hapa Radio Jambo akisema kuna shida ambayo ilitokea kati yako na mama mkwe,
Ah. Ah.
na anasema licha ya yote yeye bado anakupenda, angependa kukuomba msamaha on behalf of
Aha. Ah.
yuko hapa kwa line. Momanyi.
Yeah.
Oh, umepotea wapi tena? Ongea kwa sauti ndugu yangu bana. Ongea na mke wako.
Hello.
Eh.
Hello, Meli. Habari yako? Hello.
Wewe sasa umezubaazubaa, amekata simu ndugu yangu bana. We Momanyi bana.
Amekata.
Hello.
Amekata simu bwana.
Amekata?
Mimi nakupatia uongee chap chap, wewe bado unazubaa nalo.
Hapana, nilikuwa nataka nisimame mahali unanipata vizuri.
Sasa kusimama namna gani na nishamleta kwa line? Unajua vile hii kazi ya kutafuta watu wamekasirika huwa ni ngumu. Kutafuta mtu ambaye amekasirika huwa ni ngumu sana bwana. Nikishampata unafaa kuanza kuongea haraka haraka ndugu yangu.
Eh. Oh, kama nilikuwa nimesimama network ilikuwa inasumbua, nilikuwa nataka kutafuta story.
Sasa sijui kama atashika tena.
Mjaribu mara moja.
Utanilipa.
Jibi, nitakujibu.
Anyway, hebu acha nijaribu tena.
Hey.
Sasa Momanyi, anyway, nikikupatia nafasi unaanza kuongea chap chap, eh? Haya.
Makosi yake.
Haya, wacha nimjaribu tena.
Do.
Sasa Mary amekata simu.
Please enter your password.
Amekata haraka aje.
Kwa sababu labda huyu jamaa alimkasirisha bado.
Thank you.
Unajua mtu kama bado amekasirika huwa inaleta shida. Kwa hivyo wacha tumtafute tena Mary. Hello?
Hello?
Mary.
Eh.
Pole simu imekatika. Sasa
Eh.
tuambie huyu jamaa namna gani?
Ai, mi sina la kumwambia.
Oh, kwa hivyo utarudi ama itakuwaje? Mary? Amekata tena.
Nafikiri ni network.
Sidhani kama ni network.
Eh.
Amekata tena. Sidhani kama ni network. Wacha nijaribu tena mara nyingine tena,
Please enter your password.
kwa sababu kama amesema mimi sina cha kumwambia, so hiyo inamaanisha hataki maneno.
Thank you.
Wacha nijaribu mara ya mwisho, ikishindikana pia tukubali. Najaribu mara nyingine tena.
Mary,
Aki asikia hakuna lenye ndeza mwambia kwa shida yake ni nini.
yeye anasema anataka kukuomba msamaha. Okay, Mary amekata tena.
Ai, ai, ai.
Kwa hivyo ni ishara kwamba hataki kuzungumza, hataki kuzungumza. Momanyi, Mary hataki mambo yako ama hataki kuongea.
Huyo Melia anakuanga hivyo anakatanga simu.
Oh, hivyo hiyo ndio imekuwa mazoea eh?
Amezoea kukata simu.
Ametukatia mara tatu.
Mara tatu.
Ningekuwa nakata mkate ingekuwa amemaliza slice yote. Shauri ile boflo ikikatwa katwa hivi angekuwa shamaliza kukata yote.
Hey.
Sasa unaona
Sasa dawa ya kumpata nitafanya aje?
Lakini si wewe ndo unamjua, sisi hatumjui. Kwa hivyo ukituambia dawa ya kumpata ni wewe, sasa tutajua. Kwa sababu sisi tumejaribu, umeleta patanisho, tumejaribu mara tatu mara nne na imeshindikana.
Sasa
Ni kama bado amekasirika. Na wewe pia unatuambia kumbe hiyo ni mazoea, anakatakata simu hivyo eh?
Amezoea kukata simu. Sasa sijui nitafanya aje.
Na umejaribu kuuliza mama ampigie muombe msamaha, kwa sababu si unasema wewe ukasirika huku kosana na yeye, ni mama alikosana na mama.
Yeah. Hatukukosana na mama. So nikijaribu kuongea na mama yangu huwa
Mama anaweza mpigia muombe msamaha.
mama anaweza mpigia. Sasa sijui ama atamwambia ampigie. So sijui nitafanya aje Gidi.
Ikiwa anakusikiza ni nini ungependa kumwambia? Kwa sababu sisi yetu imeshindikana. Hebu muongeleshe ni kama anakusikiza.
Mi nakuwa namuomba aje.
Ongea tu na yeye useme Mary ni hivi na hivi na hivi.
Meli, mi nakupenda, naomba turudiane, tukae pamoja nyumbani, tusaidiane vile tulikuwa tunaendelea na wewe.
Umemaliza.
Namuomba tu msamaha. Tena mi nampenda.
Mwambie unampenda, sio mimi.
Meli, Meli nakupenda.
Thank you. Yeye ndo namwambia Mary nakupenda.
Hata ndeza ongea Kisii ni mwanje te mwambie hivyo.
Umesema nini Kisii?
Nampenda sana Meli wangu. Namuomba msamaha, rudi nyumbani anipigie simu. Alete watoto ni ukaone.
Haya, pole sana Bwana Momanyi. Tunakutakia kila laheri, lakini mengi zaidi wanajambo watakuwa natoa ushauri eh?
Ni hivyo. Salimia Gosi.
Niko sawa.
Asante sana, pole sana. Mjadala ambao ningependa tuzungumzie ambaye inaambatana na hii patanisho, na najua ni swala ambalo wengi huwa hawazungumzii kwa familia, ni kuhusu majukumu ya mke kwa boma eh? Ni mambo gani mke anaweza fanya ama mengine ambaye afai ama hawezi fanya kwale kwa boma, kwa sababu kuna wengine wamechukulia kwamba mke akija kwa boma eti amekuja kama mfanyikazi, ni bibi na bado ni mfanyikazi. Na ndio maana huyu mwanadada alikasirika akamwambia mama mkwe, I am not your worker. Mimi ni mke, mimi ni mke wa kijana wako, mimi sio mfanyikazi. Kama unataka mfanyikazi, ajiri mfanyikazi. Wengine huwa wanachukulia kwamba umeoa mfanyikazi, yeye anakuja pale kwa boma, yeye ndiye anatumwa aangalie kuku, aangalie ng'ombe, atafute maji. Na mama mkwe huwa wanazungumza ni kama ni haki yao kushurutisha mke ambaye ameolewa kwa boma kufanya majukumu fulani fulani. Kwa hivyo ningependa leo tuweze kuweka boundaries. Ni maswala gani bibi anafaa kufanya pale kwa boma ama ni maswala gani afai kufanya? Ikiwa umemweka kama mfanyikazi, then alipwe. Alipwe pesa fulani. Aambiwe kwamba wewe ni bibi, lakini kwa sababu utakuwa unachunga ng'ombe tunakuongezea mshahara.
Ai.